Sasa kama hakuna swali lingine, nilikuwa naomba nitumie hii fursa niendelee niwawekee kitu kingine. Hii ilikuwa inaongea rank. Naomba tuende kwenye if functions. Katika hizo if functions tutakazokuwa nazo, nina sheet hapa naenda kuitumia kwa ajili ya kuonyesha baadhi ya hizo if functions. Naenda kuishare nayo, it is nimeshaitengeneza tayari ili nitakuwa naitumia kwa ajili ya kuonyesha. Kuna sheet hapo nimeonyesha, tunaenda kuonyesha tuna functions mbalimbali ambazo tunaenda kuziangalia. Hizi nyingi zote nilizotengeneza kwenye hii sheet, nyingi zina neno if, if, if. Kuna neno if sehemu nimeiweka. Naomba tuanze na sasa. Mnaona hapa kwenye formula hizi zilizoandikwa hapa, mfano formula hizi za katikati hizi formula zina errors lakini kwa sababu hakuna tulichokuwa tumejaza, inaweza ikaleta error. Sasa hiyo error ndo tunataka tuanze nayo kwa kuiondoa. Namna ya kuondoa hizi errors, namna ya kuondoa hizi errors natumia average, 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 average. Hizi zote zinatafuta average, hizo jinsi tulipoziandika hapa zinatafuta average, lakini kila moja ina kiungo chake. Hii ni ile ya kujumlisha ya kawaida, jumla gawanya na idadi. Hii inayofuata ni ile formula yetu ya function tuliyoangalia inayosema average ya D7 gawanya na sorry, up to N7. Hii inayofuata hapa nimewekea is blank. Tunaenda kuangalia if error inafanya kazi gani na if blank inafanya kazi gani. If nitaanza na if error. Kwanza formula nitakayokuwa naiongelea na naidumbukiza hapo kwenye group, mtakuwa mnaiona muda si mrefu imeshaingia, mnaweza mkawa mnaitumia vile vile au mnaiangalia huko huko. Nimetuma kwenye message. Hiyo formula ina maana gani? Formula ina maana yake ni kwamba pale utakapokuwa na error yoyote imetokea kwenye matokeo yako, basi hiyo average itakupa. Mnaona hapa mwishoni kuna quotes hizo, fungua semi, nimeweka space. Maana kama error yoyote itatokea, basi isijaze chochote, iache nafasi, ibaki wazi. Maana yake isiniwekee, sitaki zile ni red, sijui zile errors, vyote sitaki hata kimoja. Mimi ninachotaka kama haijajazwa chochote, tukiona error imetokea, basi hiyo formula iniachie pakiwa wazi. Sasa ndio maana unaona hii column yote hata kama sijajaza pote pako clean. Hapa hakuna chochote, hapa hakuna chochote, kwa sababu kuna formula ambaye inaonyesha nini kifanyike. Nimekwambia mtu akiwa kama hatujamjazia isimjazie chochote. Hiyo ndo formula yetu ya kwanza ya if error. Nitakuwa natoa hizo breaks, naomba mwenye swali aulize katika hiyo formula tuliyoangalia. Kama kuna mwenye swali naliomba.
Kama kuna mwenye swali.
Hakuna mwenye swali katika hiyo formula? Wote tumeelewa? Kama tumeelewa jamani, tunaweza tukaonyesha vidole, tunaweza tukaonyesha maua. Aha, Isaya yeye amesema ameipata. Wengine? Ana, umeweka mkono. Aha, naomba uulize. Okay, au ulikuwa unaonyesha kwamba umeelewa? Haya, poa. Naona wengine Shadrack sijajua. Sawa, message nimezipata. Naomba niende kwenye if ile ya if blank, nayo naenda kuiweka, naenda kuishare ndani ya sekundi chache, nitakuwa mnaiona hapo, nitakuwa naishare. Sasa hii if blank ina kazi gani? If blank, labda kabla sijaitumia, acha ni share muwe mnaiona hapo. Nimeipost hapo. Hiyo ni formula niliyopost, ni formula ya kutafuta average. Ni formula ya kutafuta average. Inaitafutaje? Inaenda kutafuta jumla ya P7 igawanye na 11. Nadhani mmeona inachukua jumla yetu kwenye mnaiona kwenye screen ambayo iko kwenye P7 inaigawanya na 11. Maana yake jumla gawanya na masomo 11. Hiyo ndio average. Lakini kule mwanzo tuna vitu tumeongeza. Formula inasema kama P7 itakuwa blank, kama tutakuwa hatujajaza chochote au hatuna matokeo kwenye P7, basi hiyo iko fine, ambayo ndio inasema iko true, na sisi tusijaze chochote. Kama pale kwenye toto hakuna chochote kilichojazwa, hakuna alama yoyote iliyotokea, basi tusijaze chochote. Ila kama basi hapo tuendelee, tuchukue kilichopo hapo kilichojaza kwenye P7 tukigawanye na 11. Basically hiyo ndo maana ya hiyo formula yetu is blank. So kila nitakapokuwa staki ionyeshe chochote nkiwa sijajaza chochote au sehemu iko blank, basi nitatumia hiyo is blank. Naweza nikiitumia hata zikiwa nyingi, kutegemea mkiangalia hata hii ni ya grade nayo ina hiyo ni ya grade nayo enda kuwatumia hapo message hiyo ni ya grade, lakini mkiangalia kwa ukaribu, mkijaribu kuiangalia hiyo formula kwa karibu, bado ina is blank and imeanza na hiyo inasemaje is blank? Kama U8 itakuwa blank, basi isijaze chochote, ila kama haiko blank, basi iangalie huyo mtu kama amepata alama zinazokuwa above 74.5 basi itampa A. Kama atapata kwenye U8 atapata alama kuanzia 64.5 na kuendelea, impe B. Hivyo hivyo na C, D na F. Kule mwishoni nasema kama hajakidhi vigezo vya A, B, C, D basi atapata F. Ndio maana yake, lakini unaona pale ka is blank. Sasa iwapo kama U8 hakuna chochote kilichojaza, ambayo U8 ukiangalia hapa kwenye screen yetu U8 inaonyesha average. Sasa hiyo average kama hakuna chochote kilichojazwa, basi iache blank.
Narudi kwenu, nayo tuizungumze hiyo tuone wangapi wameipata au kama kuna mtu hajaelewa naye aulize. Hello, nawasikiliza. Kama kuna mwenye swali, kuna mwenye komenti anaweza akiuliza, au kama sio hivyo mnaweza mkiniruhusu niendelee. Kuna mtu hapa ameweka mkono, nilikuwa nimeona hapa kama kuna mtu alikuwa ameraise mkono, lakini kama hakuna, mnaniruhusu niendelee. Jamani, hapo mnaweka angalau maua nijue tu kama hiyo imeisha au tuendelee kama mmeelewa, lakini singependa mtu abaki nyuma kama hujaelewa. Hello jamani, mupo? Hapo naona mtu anayokuwa anatuma maua ni Isaac tu, sijui wengi wa Isaya, sijui kama wengine tuko pamoja au na yeye tunaenda wawili tu. Dokta karibu. Dr. Lucian Nzege karibu,
Mwalimu, nadhani unanisikia?
nakusikia vizuri.
Mimi nafurahi kuona darasa limeanza na watu wako active, kwa hiyo najaribu kufuatilia tu kuona namna darasa linavyokwenda. Kwa hiyo nawapongeza kwa wao ambao wameweza kujoin na wameweza kuanza. Tunaamini mwisho kozi inavyokwenda kuisha watakuwa na kitu wamejifunza, na tunawaaminisha kwamba inawezekana kabisa kusoma online na inawezekana kufanya Excel online. Maanake watu wamezoea Excel lazima tuende darasani tufundishwe na nini, lakini inaweza kafanyika. Maanake mwalimu anafundisha hapo, anatoa concept moja, alafu ana demonstrate tunafanya, and then na wewe anakupa muda unafanya pia, na kuna siku ambayo ni siku ya mwisho ya kufanya mazoezi ambayo itakuwa inatupa nafasi ya ku practice and then ku share. Kwa hiyo utafanya swali and then utashare, tutajifunza kutoka kwako, utatueleza namna ambavyo umelitatua ile swali, umelifanya mpaka umefika katika hatua fulani. In fact tunatumia ile principle ya I do and then we do and then you do. Kwa hiyo anafanya mwalimu kwanza and then kuna mahali mnaweza mkawa mnafanya mmoja na present na share, anafanya pamoja na mwalimu, alafu baadaye mwalimu anawapa activities mnafanya sasa wenyewe kuonyesha umahiri ambao unaweza kuwa umejengeka njiani. Kwa hiyo mimi nawatia moyo kwamba inawezekana na let's keep pushing, tutafika mwisho tu na tutamaliza vizuri. Ni hayo tu mwalimu.
Asante sana dokta. Nadhani wengine mmesikia. Nadhani kuna kipindi mjadala umeshawahi kutokea kwenye ile group la online. Dokta, nadhani uliuona watu walikuwa wanasema au watu ni wale waliokuwa sijui wapi kule kwenye workshop yao, lakini nadhani wameona walioweza kuingia wameona kwamba sisi ni tofauti na wale waliokuwa kule waliokuwa na ile workshop.
Yeah, kabisa.
We are different.
Kabisa kabisa.
Haya, sasa naomba niendelee. Kuna formula zingine za if. Kumbuka leo tunataka kuangalia matumizi ya ile if. If kama mara nyingi tunapoongea, tunapoitumia inakuwa na ile ina ka concept ka, should I call it logical, a logical concept ambayo inakuwa inatakiwa ilete kwenye kazi yako. Tumeona ile if error, kuna ile logic kwamba iwapo error yote itatokea basi hiki kifanyike, kama haitatokea basi hiki ndio kifanyike. Lakini tumeona na is blank naye imetuambia kama kutakuwepo blank basi hiki kitafanyika, kama haitakuwa blank hiki ndio kinatakiwa ifanyike. Na tukienda kwenye ile ya sum,
Na tukienda kwenye ile ya sum,
sasa nataka nikupeleke kwenye nyingine inaitwa sum if.
sasa nataka nikupeleke kwenye nyingine inaitwa sum.
Nimeziandika hapa hizi, ili nne unazoona hizi ndo tunaenda kuzitumia, tunaenda kuziongelea.
Nimeziandika ili unazoona hizi ndio tunaenda kuzitumia, tunaenda kuziongelea.
Nadhani tukimaliza hizo, hiyo ndio itakuwa mwisho wa kipindi chetu cha leo ndani ya hizo dakika 30 na kitu zilizobaki.
Tukimaliza hizo, hiyo ndio itakuwa mwisho wa kipindi chetu cha leo. Ndani ya hizo dakika 30 kitu zilizobaki, naomba tusikilize hizo zinachanganya sana watu.
Naomba tusikilize hizo, zinachanganya sana watu. Kila formula nitakayokuwa naenda kutumia kudemonstrate
Kila formula natakayokuwa naenda kutumia kudemonstrate
nitakuwa naipaste hapo kwenye group ili muwe mnaiona, na naenda kushare
nitakuwa naipaste hapo kwenye group ili muwe mnaiona, na naenda kushare
template moja hapo, naenda kuishare ambayo tunaenda kuitumia.
moja hapo share ambayo tunaenda kuitumia.
Nadhani hapo mmeanza kuiona
Nadhani hapo umeanza kuiona
hiyo template hiyo moja. Formula nne tunazotaka tuangalie kwa sasa ni hizi nne hizi.
tunazotaka tuangalie kwa sasa ni hizi nne hizi.
Hizo nne tutakapomaliza kuzaangalia ndo zitatupa majibu yetu yote tunayotaka.
Hizo nne tuangalie zitatupa majibu yetu tunayo.
Sasa naenda kwanza na sum if, tuone hiyo sum if inafanyaje kazi au inafanya kazi gani.
Naenda kwanza na sum if, tuone hiyo sum inafanyaje kazi au inafanya kazi gani.
Lakini kabla sijaitumia, naanza na kuituma hapo kwenye group,
Lakini kabla sijaitumia, naanza na kuituma hapo kwenye group,
muwe mna uwezo wa kuiona ili tuwe wote tunafuatilia.
mnaweza kuona tunafuatilia.
Hata kama hujaiona huko, lakini unaweza ukiona hapo kwenye message na unaweza ukiwa una uwezo wa kuiandika yetu inafanyaje kazi au inamaanisha nini.
Hata kama hujaiona huko, lakini unaweza kuona kwenye message na unaweza yetu inafanyaje kazi au inamaanisha sum jumlisha kama kuna kigezo fulani, jumlisha vitu ambavyo vitakidhi vigezo fulani.
Sum if jumlisha kama kuna kigezo fulani, jumlisha vitu ambavyo vitakizi vigezo fulani. Hapa nina vigezo vyangu viwili, nina vigezo vya wasichana na wavulana.
Hapa nina vigezo vyangu, nina vigezo vya wasichana na wavulana.
Pale watakapokuwa wavulana wote
Pale wavulana wote
alama zao zitajumlishwa, ila kama ni msichana jinsia yake ni ya kike, hapo haitajumlishwa.
alama zao zitajumlishwa, ila kama ni msichana jinsia yake ni ya kike, hapo haitajumlishwa.
Vile vile na pale tulipoweka female itajumlisha tu wale wenye jinsia ya kike, haitajumlisha jinsia ya wavulana.
Vile vile na pale tulipoweka female itajumlisha tu wale wenye jinsia ya kike, haitajumlisha jinsia ya wavulana.
Sasa tafsiri yake ni ipi?
Sasa tafsiri yake ni nadhani acha nitumie hii hapa ya wasichana, inakuwa inaonekana vizuri, hakuna kivuli.
Nadhani acha nitumie hii hapa ya wasichana, inakuwa inaonekana vizuri, hakuna kivuli. Sum if C7 hii mnayoona C7 mpaka C18 ndio inaonyesha jinsia wapi zilipo, ndio range ya zile jinsia ambapo inatakiwa itafute female tu.
C7 hii mnayoona C7 mpaka C18 ndio inaonyesha jinsia wapi, ndio range ya zile jinsia inatakiwa itafute female.
Mnaona hapo tumeweka quotes, tumeweka female.
Unaona hapo tumeweka quotes, tumeweka female.
Sasa hiyo female ndio inaenda kutafutwa.
Sasa hiyo female ndio inaenda kutafutwa.
Sasa nikiweka baada ya hapo ikishamuona kwamba huyo ni female, basi itaenda kwenye D7 mpaka D8 ijumlishe alama zake, kwa sababu kule tumesema ni sum, itajumlisha wote wanaokuwa kwenye D7 mpaka D8 ambapo jinsia yao kwenye C7 mpaka C18 ni wa kike.
Baada ya hapo muona kwamba huyo ni female, basi itaenda kwenye D7 mpaka D8 ijumlishe alama zake, kwa sababu kule tumesema ni sum, jumlisha wote wanaokuwa kwenye D7 mpaka D8 ambapo jinsia yao C7 mpaka C18 ni wa kike.
Sijui kama mmenielewa hapa.
Sijui kama mmenielewa.
Vile vile na wa kiume nao formula ni ile ile, ila utofauti tu badala ya F tumeweka M.
Vile vile na wa kiume nao formula ile ile, ila utofauti tu badala ya F tumeweka M.
Sasa zile ranges ni zile zile, zimebaki zile zile.
Zile ranges ni zile zile, zimebaki zile zile.
So hiyo ina kigezo kimoja, ina if, lakini kuna another ifs.
So hiyo ina kigezo kimoja, ina if, lakini kuna ifs inakuwa ina vigezo vingi, lakini inakuwa na kigezo kimoja.
Ifs inakuwa ina vigezo vingi, lakini if inakuwa na kigezo kimoja. Sasa kigezo chetu ni kimoja tu, huyo mtu awe na jinsia fulani.
Ni kimoja tu, huyo mtu awe na jinsia fulani.
Unaweza ukiweka kigezo chochote, unaweza ukijumlisha wale wanaokuwa wamefaulu, labda wamepata alama zaidi ya 50 au wamepata kwa kutegemea chochote utakachokuwa wewe unataka.
Unaweza kuweka kigezo chochote, unaweza kujumlisha wale wanaokuwa wamefaulu, labda wamepata alama zaidi ya 50 au wamepata kwa kutegemea chochote utakachokuwa wewe unataka.
Naomba hiyo niwasilishe.
Naomba hiyo niwasilishe.
Kama kuna swali kuhusu hiyo nayo naliomba.
Kama kuna swali kuhusu hiyo nayo naliomba.
Kama hakuna swali, nyie ndo mnaniruhusu niendelee.
Kama kuna swali nyie ndo mnaniruhusu niendelee.
Hiyo tumeiona.
Hiyo tumeiona.
Kama kuna mtu hapa anauliza kuhusu hiyo, mnaiona inasema sum if C7 mpaka C18 ambayo ndo kuna jinsia ya kiume kutegemea na hiyo formula niliyotuma kwenye group.
Kama kuna mtu hapa anauliza kuhusu hiyo, mnaiona inasema sum if C7 mpaka C18 ambayo ndio jinsia ya kiume kutegemea na hiyo formula niliyotuma kwa group.
Then jumlishe, kishaona kwamba huyu ni jinsia ya kiume, basi kwenye D7 mpaka D18 ifanye nini?
Then jumlishe, kishaona kwamba huyu jinsia ya kiume, basi kwenye D7 mpaka D18 ifanye nini?
Ijumlishe alama zake au alama zao wote wa kiume.
Jumlishe alama zake au alama zao wote wa kiume.
Kuna mwenye swali kuhusu hiyo au niendelee na ya pili yake, pacha yake ambayo ni ifs?
Kuna mwenye swali kuhusu hiyo au niendelee na ya pili yake, pacha yake ambayo ni ifs ambayo inazingatia vigezo zaidi ya kimoja.
Ifs ambayo inazingatia vigezo zaidi ya kimoja. Nasikiliza kama kutakuwepo na maswali, nayasikiliza.
Nasikiliza kama kutakuwepo na maswali nayasikiliza.
No comments.
No comments.
Basi kama hiyo,
Basi kama hiyo,
acha niende kwenye ile ya ifs kama sijapata comment yoyote.
acha niende kwenye ile ya ifs kama sijapata comment yoyote.
Ni matumaini yangu wote mnanipata.
Yangu wote mnanipata.
Naenda kuweka ya na share screen tena.
Naenda kuweka ya na share screen tena.
Nimeenda kwenye ifs.
Nimeenda kwenye
Ifs ina vigezo zaidi ya kimoja.
zaidi ya kimoja.
Mfano ninayoenda kutumia
Mfano nayoenda kutumia
naituma hapo kwenye grupu, mtakuwa mnaiona
naituma hapo kwenye group, mnaiona
sekundi moja tu inayokuja, mtaiona inaingia
moja tu inayokuja, mtaiona inaingia
tayari. Nimeshaishare, mnaweza mkiangalia au mkaitumia kuwa
tayari, nimeshaishare, mnaweza mkiangalia tumia kuwa
mnafuatilia kipindi na huko naelezea.
mnafuatilia
Hiyo ina utofauti gani? Ukiangalia hii formula tumeweka vigezo zaidi ya kimoja,
Ukiangalia hii formula tumeweka vigezo zaidi,
na kwa sababu tunaweka vigezo zaidi ya kimoja, ndio maana tumeweka ifs, ifs ambayo ni plural.
na kwa sababu tunaweka ndio maana tumeweka
Maana hii tofauti na ya kwanza, pale tunapotaka alama tuzijumlishe ilikuwa mwishoni, zilikuwa mwishoni, lakini hapa alama zimekuwa mwanzo.
maana hii tofauti na ya kwanza, pale tunapotaka alama tuzijumlishe zilikuwa mwishoni, lakini hapa alama zimekuwa mwanzo.
Nataka nijumlishe alama zangu kuanzia D7 mpaka D18 kwa kufata vigezo gani?
Nataka nijumlishe alama zangu kuanzia D7 mpaka D18 kwa
Kigezo cha kwanza
kigezo cha kwanza
nimesema C7 mpaka wa kike, huyo mtu awe wa kike ambaye tunaenda kumjumlisha alama zake.
nimesema mpaka huyo mtu ambaye tunaenda kumjumlisha alama zake.
Kigezo cha pili kwenye U7 mpaka U18 ambaye hapo ndo tuliweka wastani wake.
Kigezo cha pili mpaka U18 ambaye hapo tuliweka wastani wake.
Kuna wastani wake kule mwishoni, mnaiona huko mwishoni mwishoni column ya UE ndio kuna zile wastani walizokuwa wanapata.
Mwishoni kuna zile wastani walizokuwa wanapata,
Huyo mtu awe amepata alama zisiyopungua 50, maana yake awe amefaulu kwa alama za kuanzia 51 na kuendelea.
awe alama isiyopungua 50, maana yake awe kwa alama za kuanzia 51 na kuendelea.
Ukipata 50 na wewe jinsia yako ni ya wa kike, hutojumlishwa.
Ukipata 50 na wewe jinsia yako ni ya wa kike, hutojumlishwa.
Ukipata chini ya 50, jinsia ya kike hutojumlishwa.
Ukipata chini ya 50, jinsia ya kike hutojumlishwa.
Lakini ukipata zaidi ya 50 na wewe ni jinsia ya kike utajumlishwa.
Ukipata zaidi ya 50 wewe ni jinsia ya kike utajumlishwa.
Sasa vigezo ni viwili.
Sasa vigezo ni kwanza uwe na jinsia ya kike, cha pili au umepata alama kuanzia 51 na kuendelea.
Kwanza uwe na jinsia ya kike, cha pili au umepata alama kuanzia 51 na kuendelea. Hivyo ndio vigezo viwili vilivyoweka.
Hivyo
Sasa hii unaweza ukiweka hata vigezo hata 100 unavyotaka vizingatiwe.
vilivyoweka. Unaweza kuweka hata vigezo hata 100 unavyotaka kuzingatia.
Naweza nikiamua tu jumlisha alama kuanzia waliopata 50 mpaka 55.
Naweza nikiamua kujumlisha alama kuanzia waliopata 50 mpaka 55, maana yake nafuta, nakataza alama chini ya 50 na nakataza kujumlishwa alama above 55.
Maana yake nafuta, nakataza kujumlisha alama chini ya 50 na nakataza kujumlisha alama above 55. So itajumlisha zile zilizopo humo humo katikati tu ndio zitakapo jumlishwa.
So itajumlisha zile zilizopo katikati tu zitakapo jumlishwa, hizo tu.
Ndio hizo tu. So hiyo nayo narudi hapo, kama kuna mtu hapa ana sehemu hajaelewa vizuri au ana swali la kuuliza, unaweza ukiuliza.
Hiyo narudi hapo, kama kuna mtu hapa ana sehemu hajaelewa au ana swali la kuuliza,
Ukizaangalia hapo kwenye message nilipoziweka, ile D7 mpaka D18 kwenye sum if iko mwishoni, lakini hapa kwenye ifs ndio inatangulia.
angalia hapo kwenye message nilipoziweka ile D7 mpaka D18 kwenye sum mwishoni, lakini hapa kwenye ifs ndio inatangulia.
Mwenye swali naliomba.
Mwenye swali naliomba.
Hello, maua maua, hata message hata comments jamani, nasubiria nione comments kama zipo.
Jamani, kama wao Isaya, wengine siwaoni.
Wow, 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 Isaya. Wengine jamani, mbona siwaoni? Joseph Gala nimekuona.
Joseph kuona
Salum sijui kama ningeomba jamani wote tuwe active.
wote tuwe active.
Kama tunatoa comment wote tuwe toe comment.
Tunatoa comment, wote tutoe comment, we should not be in the back seat.
We should not be in the back seat.
Yeah, nadhani mtakuwa mliwapitia kwenye namna ya kutumia hii platform bila shaka, kwamba kama mtu anataka kuuliza swali, hapo chini kuna kialama cha mkono hivi, unabonyeza tu pale, tunakuona kwamba unataka kuuliza swali kwa mfano. Na kama mtu unaweza ukanyosha mkono, ukabonyeza pale cha kunyosha mkono, tunakuona kwamba mtu fulani amenyosha mkono, au ukaandika tu kwenye chat hapo chini. Ukibonyeza kwenye vidoti vitatu, kwa wale mnaotumia simu, kuna alama imeandikwa instant charge chat.
Instant chat unaweza ukabonyeza pale ukatuma message au na nini. Lengo ni kwamba ushiriki, yani usikae uko yani kimya, uliza swali, kwa nini hiki kiko hivi, hiki tukibadilisha tukaweka 5 pale au tukaweka C2 patatokea nini? Swali, mambo kama hayo. Hii lengo ni kwamba uelewe ule mnyororo mzima wa namna ya kutwist zile formula na kupata ile logic ya kwa nini hiki kiko hivi na kwa nini tukibadilisha kitabadilika kwa hiki. Hilo tu ndio la msingi. Yeah.
Aya, asante doctor. Actually jana kipindi tunaanza waliokuwepo Magesa alijaribu kuwaonyesha namna ya kutumia Google Meet na hivyo baadhi ya hivyo vitu walivizungumzia, nadhani sio vigeni kwao wengi.
Okay. Oh, safi sana, basi vizuri.
Haya. Sasa hapo naomba niongelee zile zingine zilizobaki. Kuna formula mbili zimebaki. Hiyo ni mojawapo ni ya average na average if. Hizo ndo mbili ninazotaka niangalie, tuangalie ndani ya hiyo muda wa dakika 26 zilizobaki. Na share sasa, kama tulivyoona zile za sum if na sum ifs, vile vile na average nazo zina mtiririko kama huo. Maana yake napotumia average if nakuwa natafuta wastani kwa kuzingatia kigezo kimoja. Mfano mtu huu jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Maana yake hapa nimeandika formula ya kutafuta average ya wavulana ya wale waliopata alama fulani, lakini akiwa pia ni mvulana. So anatakiwa akizi kigezo. Kigezo cha kwanza awe mvulana. Formula hii hapo nimeituma, mnaiona hiyo formula inaonyesha hiyo actually inayo iliyokuja hapo kwenye group ni ya wavulana, hata kama huko naenda kudemonstrate kutumia wasichana, inaonyesha tutatafuta average kwenye C7 mpaka C18 kwa wale watakayokuwa wa jinsia ya kike. Actually average tunatafuta ya D7 mpaka D18. Maana yake hiyo ndio somo la kwanza, D7 mpaka 18, lakini jinsia katika C7 mpaka C18 iwe ya kike. Cha kwanza itaangalia wa kike, itawatafuta wa kike wote. Ikishawatafuta wote, ndio inaanza kutafuta wastani wa alama zao. Ndio maana unaona hapa imeweka tuna 62 ni ya wavulana, lakini 61 ni ya wasichana. Lakini average ifs kama hiyo ndio naenda kuituma kwenye group hii, imeiunganisha na vitu vingi, ambapo baadhi ya hivyo vitu tulikuwa tumeshaviangalia. Hii nimeongeza na kipengele cha if error. Ukijaribu kuangalia hapo kuna if error, na baada ya hapo ndio imeleta ile average ifs. So nimeongeza na kile kwa sababu tumeshaongea kule if error, huko nimeamua tuna if error nayo niweke ili tuwe tuna uwezo wa kuona matumizi yake. Tunajua mara nyingi kwamba error average, tunapotafuta average mara nyingi tunapata sana errors. Unaweza kutafuta wastani, labda inachokitafuta hakipo, inakupa error, division zero, division stock zero. Sasa hivyo vyote vya kugawanya kitu out of zero vikiwa kuviondoa, tunachokifanya ni kuweka if error. Ndio maana unaona kama hakuna chochote kilichoonekana hapa nilipotoa formula hapa, unaona formula ipo lakini haijaonyesha chochote kwa sababu jibu lake lilikuwa error, inaleta error. Ndio maana unaona primarily niliweka na hiyo error. So inatuambia if average ifs, maana yake D7 tunaenda kutafuta average ya D7 mpaka D18, lakini katika column ya C7 au range ya C7 mpaka C18 huyo mtu awe wa kike. Katika U7 mpaka U18 huyo mtu awe amepata alama zaidi ya 50. Sasa nimeweka vigezo, vigezo ni vile vile tuliotumia kwenye sum. Owe umepata alama zaidi ya 50 na vile vile owe wa jinsia ya kike. Vile vile nikitaka kwa wavulana nabadilisha tu jinsia tu, baada ya F naweka M. So basically huo ndo namna hiyo formula inapofanya kazi. Sasa hiyo na uwezo wa kutafuta Wastani kwa kutegemea vigezo kadhaa. Hata nikiweka vigezo 20 haina shida, ila katika kati ya kigezo kimoja na kigezo kingine kuna kuwepo hiyo ndio inatofautisha vile vigezo viwili, hiki na hiki, kimoja na kingine. So pale utakapohitaji kutumia if yote ewe kwa mwisho, kwa mfano kama tunapoona hizi sum if, average if zinakuja baadaye au zile mwanzo, tuzingatie kwamba bracket zote tunazofungua tunazifunga mwisho. Hicho ni kitu cha muhimu. Pale wote if inapopatikana bracket iliyofungua inafunguliwa, tunaifunga mwishoni, hatuifungi kabla. Naomba niwasilishe huku, turudi niwasikilize. Mimi nina uhakika mna kitu mmejifunza, lakini mkikaa kimya, amuulize maswali, hata contribute, mtakachopata kinakuwa kidogo. Mimi ningependa ndani ya hizi dakika 20 zilizobaki tuziweke open platform, watu muulize maswali, mnaweza mkaongeza, wanaweza kusema jamani, je, kama daktari aliyosema tukifanya hiki na hiki nini kinaweza kutokea? Mimi niko tayari kutoa majibu. Isaiah, mkono nimeona, karibu. Umeweka, umenyosha mkono na kusikiliza.
Hello.
Karibu, karibu.
Hello, hello.
Nakusikia, nakusikia.
Okay, swali langu.
Ndio.
Swali langu nilikuwa nauliza Kwenye formula kuna baadhi ya range tunatumia.
Ndio. Aha. Eke. Hiyo ni swali zuri, kumbe wewe ni mfuatiliaji. Actually ukiangalia formula zingine hapo nilizo paste, kuna zingine dollar sign ipo, zingine hazina dollar sign. Zile formula tunazoziwekea dollar sign hizo zinaitwa static formulas, hazitakiwe kubadilika. Ndio mfano naona column ya jinsia ambayo tulipokuwa tunaweka jinsia inaanzia C7 mpaka C18. Hiyo ni column ya jinsia, haitakiwi kubadilika. Hata nikidraga formula jinsia zisibadilike, hiyo column isibadilike kuhamia kwenye column nyingine. So hiyo inakuwa static. Lakini zile ninazokuwa sijawekea dollar sign nimezipa kibali cha kubadilika, nkidrag inaruhusiwa kubadilika. Kama hapo tunasoma D7 mpaka D18, nkidraga nkipeleka kwenye E inaruhusiwa kuandika E7 mpaka E18. Nikipeleka kwenye F inaruhusiwa kuandika F7 mpaka M. Mimi naomba tupatie notes ili tu practice zaidi tukiwa peke yetu, pengine ndio tutaweza pata changamoto. Hizo notes mnaenda kuzipata tena, kama kinawezekana nitazituma leo hizo za siku ya kwanza na siku ya pili nitazituma kwenye group ile la 01. Mtalala nazo leo leo, zitakuwa zinaonyesha notes za jana pamoja na za leo.
Yeah, na labda mwalimu kuongezea, normally Kila siku inavyokwisha tunaweka na activity ya kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo kisha unafanya mazoezi and then unafanya na ile activity. Kuna swali la kufanya la kuchakata ambalo inabidi uapply yale yote ambayo umesoma leo, unaingiza kwenye mnyororo wa kujifunza. Ya apply ili sasa kesho zile dakika za na 5 20 tunafanya revision ya lile swali kwanza, ili kuona hivi hawa wanafunzi wetu wameweza kufuka kidogo, kuapply kile walichojifunza na kufanya kukosea, mmeweza kukosea kosea ili tukurudishe kwenye mnyororo ulionyooka na kuweza kuona ulipokosea, tuende mbele. And then from there kipindi cha kesho kitaanza kama baada saa tuseme saa 3 kasoro saa 3 kamili ndio tunaanza mbele. Lakini zile dakika za mwanzoni pale katikati ni kusafisha hali ya hewa, kuona kwa wale ambao mmechafuka chafuka kidogo mkakosea, mtaona mlipokosea au mlipokosea.
Na wale ambao mmenani mmefanya mkapata, mtaona wenzenu walivyokuwa na struggle labda pengine. Na mara nyingi tunachokifanya ni kwamba tunaweza tukamchagua mmoja aliyefanya aka nilifanya hivi nikafanya hivi nikapata. Sasa baadaye mwalimu ndio anakuja na kujazia. Kwa hiyo normally tunafanya hivyo. Lengo ni kwamba wale washiriki wetu tuone wamechafuka chafuka, wamegusagusa au wapo tu wamekuja kusikiliza na nini, bila kuwa na kufanya fanya na kugusagusa na kuchafuka na kukosea kosea, ili ukosee ujifunze. Hilo ndilo tunalo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kesho dakika za mwanzoni zile chache za mwanzoni tutapitisha kuona je, hao watu waligusagusa ile homework na imekuwa wamekwama kwama walinyanyuka, sura kama hiyo. Asante mwalimu.
Na uzuri wa homework saa hizi zinakuwa zinafuatana. Mfano cha day 1 tulichofanya day 1, ukiangalia kazi tulipoanzia day 2 tulianzia pale tulipoishia day 1. Manake ukifanya activity ya day 1, ukienda kwenye day 2 utakapoanza kujaza, utajaza kwenye kile kile ulichokuwa umeshatengeneza day 1, ili tuwe tutakapofika mwisho wa siku kitu kimoja tumekitengeneza over time. Hata kama kitachukua siku tatu nne, tunakuwa tuna kitu tumekitengeneza ndani ya siku 4 au 5, lakini tulianza kukitengeneza kuanzia siku ya kwanza mpaka tulipofika siku ya mwisho. So utaona kwamba activity ya kwanza utakapofanya activity ya day 1, utakapoenda kwenye day 2 tunajazia kwenye ile ile iliyokuwa imefanyika au imetengenezwa kwenye day 1. Hapo alikuwa amesema tu tuwatumie hiyo template. Template kama nilivyowaambia, mnatakiwa muitengeneze wenyewe. Kwa pale utakapokuwa unatengeneza unapata changamoto, ndo kujifunza kwenyewe. That is the practical part of it. Haya jamani, nawasikiliza. Basically kwenye ratiba yetu vitu tunayotakiwa tuangalie kwa siku ya leo vitakuwa hivyo. Hizo tulikuwa tuna vitu vikubwa viwili, if function pamoja na rank. Hivyo ndio vitu vilivyokuwa vimetengwa kwa ajili ya siku ya leo. Sasa pale wote mtu wote utakapokuwa unapata shida, naomba uwe unauliza, uliza chochote unachotaka tukuambie, tutakijibu. Shedrack, mic ni ya kwako. Kama ulikuwa umezima mic Shadrack, unaongea huko, washa mic kwanza. Hatukusikii. Aka meanwhile Shadrack akiwa anatengeneza, Isaiah, nimerudi kwako.
Asante.
Ndio.
Samahani, naweza nikawa kama narudi nyuma, lakini nilikuwa na changamoto kwenye
Ndio.
rank function.
Ndio.
Kwenye rank function tumeona tuna namna mbili za kurenki, ya kutumia ya rank ya kawaida na
Ndio. Lakini kama kuna mtu mwingine ana swali tunalikaribisha. Shadrack, naona mic inaonekana sasa hivi
Halo, kama ingefaa urejee kidogo na kidogo ni kama
Turudi kwenye average ifs.
Yes, average ifs.
Okay. Naenda kushare.
Sawa.
Naona tumebaki za dakika kama 10. Lazima tuzitumie profitably. Sasa average if, nina hii formula nimeweka hapa. Sijui kama unaiona au hapo juu kwenye formula bar. Sijui nitumie ipi.
Nimeiona.
Unaiona vizuri. Hii hapo unaiona.
Kwenye formula bar naiona hiyo.
Aha, tuongelee hii ya formula bar.
Sawa.
Sawa? Unaona hapa kwenye D7. D7 mpaka D18 ndo range ambayo natakiwa nitafute average au wastani. Baada ya hapo Naanza kuorodhesha vigezo vinavyotakiwa vizingatiwe.
Sawa.
Kigezo cha kwanza C7 mpaka C18, jinsia yake yawe mwanamke ambayo ni female.
Ndio.
Akitimiza hiko kigezo pamoja na kigezo cha pili tulichoweka katika U7 mpaka U18, awe amepata alama zinazokuwa 50. Ndio kigezo cha pili.
Sawa.
Hata ukitaka kigezo cha tatu unaweza ukikiongeza hivyo hivyo. Baada ya hapo tulipoweka 50, unaweka koma, unaweka range nyingine na kigezo, range, kigezo, range, kigezo, mpaka vigezo vitakapoisha.
Nimekupata.
Lakini sasa utofauti wa hizi zinazokuwa ifs na zile zinazokuwa hazina sorry, hazina s mwishoni, ile ninayotaka nitafutie average kwenye ifs inatangulia, ila kwenye if inakuwa mwishoni.
Kwenye wifu inakuwa mwishoni.
Mfano nikileta hapa ya if average if, unayangalia D7 mpaka D18 ndio iko mwishoni. Nimeanza na kigezo cha jinsia,
Sawa.
lakini ukienda kwenye ifs D7 D18 ndio nimetangulia, vigezo ndio vikaja mwishoni. Kwa nini wanaifanya hivi?
Okay.
Maana unaweza kuwa na vigezo 100. Sasa wewe inakuonyesha wewe unaambia wewe tafuta average hapa, vigezo hata vikienda mpaka infinity haina shida nacho.
Yeah.
Lakini ile range ambayo ni ya muhimu ambayo tunaenda kutafutia average ndio anaanza kuitaja. Lakini tukienda hapa kwenye if, kigezo ni kimoja na range ni moja.
Ah. Sawa.
Ndio maana unaona imeanza na nini na range, sorry, na kigezo. Kwanza inamwangalia huyu atakuwa atakayokuwa wa kike, baadaye inatafuta wastani wake. Maana kigezo kitakuwa kimoja na range ni moja tu. Karibu sana.
Asante.
Haya, kama kuna mwingine, Joseph ulikuwa naomba hizo template. Kama nilivyokuambia hizo template siwezi kuzituma, kasoro tu kuzituma kama picha. Nikizituma hazitakupa namna ya kujifunza kutengeneza mwenyewe. Hapa tunataka ujifunze kutengeneza hizo kazi mwenyewe. Hicho ndo kigezo chetu kikubwa. Nataka ujifunze kutengeneza hizo template kuanzia scratch, ambapo hapo ndo tumeanzia. Hii tunahesabu kama tuko kwenye scratch, ground level. Tutakapoanza stage zote za ground level tunaenda tunazifunza, zinaenda tunafaulu, hata huko tutakuwa wepesi. Ila nikikutumia ya kwangu ambayo nimeshaitengeneza, hakika hutojifunza chochote. Ndio maana unaona hizo template hatuzitumi, tunazitumia hapa. Hata tulikuwa tunatuma kwenye notes, utaiona screenshot yake itakuwepo vizuri tu. Ili kama ukitaka itengeneze kama ilivyo. Kingdom Consultants, karibu. Naona ndio umeingia, sijui kama ulikuwepo hata wa mwanzo, lakini umekuta tuna dakika kama 5 kufunga kipindi. Jamani, kama kuna mwingine ana swali lake anaweza akiuliza, comment yoyote. Aha, Joseph, unaweza kuuliza swali. Joseph, nimeona umenyosha mkono na kusikiliza. Joseph, pole sana Kingdom, pole sana na hiyo changamoto ya umeme. Lakini uzuri umekuja, tutatuma na notes, utaweza angalau kupitia. Kwa yote atakayokuwa anakuwa na swali anapata changamoto, namba yangu nimeituma hapo kwenye grupu.
Nimeituma hapo kwenye grupu, unaweza ukinitafuta kwenye WhatsApp, hiyo namba ni ya WhatsApp, hata na simu, lakini mara nyingi kwenye simu naweza nikiwa busy mchana, so unaweza ukipiga nisipokee au nikakwambia baadaye, lakini ukituma message WhatsApp nitapata muda atakujibu.
Yeah, kwa hiyo ni vizuri washiriki mkatumia upenyo huo. Kama unafanya ile ile swali la homework au unafanya zaidi ya pale na umekwama pahala, mcheki tu mwalimu atakuelekeza, atakukwamua na unasonga mbele. Kwa hiyo katika picha hiyo tuitumie vizuri nafasi hii.
Asante sana dokta. Jamani, kama kuna swali, tuna dakika zetu kama tatu, tungezitumia vizuri. Hata kama mtu analeta swali lolote pale, changamoto yoyote uliyopata unaweza ukiuliza, lakini tukishare kazi kwenye group, naomba sana mjaribu kufanya mazoezi, mfanye mazoezi. Excel is all about practice. Jinsi unapokuwa una practice, unafanya mazoezi mengi, ndio utakapo faulu zaidi na zaidi na zaidi. Kama hakuna mwenye swali, naomba nirudishe mic kwako Magesa. Labda dokta, kama una neno la kumalizia nayo la kumalizia, unaweza ukiwaambia, pamoja na hapo Magesa anaweza kama host wetu, tunarudisha mic kwake.
Okay.
Hili swali langu, kama nataka wanafunzi wangu wawe na between 80 mpaka 100, nafanyaje kwenye if error average? Okay. Wewe umesema hiyo ya if error average, nadhani naomba nikueditie hiyo formula hiyo hiyo wewe ulioomba hiyo, na naenda kuiedit upya nikuwekee uone jinsi ingefananaje. Sasa hapo wewe umesema ya kwake inatakiwa iwe greater than what? 80 to 100. Maana yake hapo natakiwa greater or equal to 80. Na kueditia kwa kipengele tu nikaweke kwenye, so mtaona hapo formula jinsi itakapokuwa imebadilika kwa ajili kwa accommodate kwa kipengele alichokuwa ameomba pale greater equal to 100. Hii itakuwa less or equal to 100. Joseph, angalia hiyo formula niliyokueditia hapo. Ukijaribu kuangalia hapo pale ilikuwa greater than 50, lakini nimeibadilisha ni greater or equal to 80 na sehemu nyingine less or equal to 100. Maana yake watakayokuwa considered ni wanayoanzia alama 80 mpaka 100. Ya kwanza ilikuwa ina vigezo viwili tu, cha jinsia na cha alama greater than 50. Hii ya kwake itakuwa na vigezo vitatu, ina jinsia, kuna wanaopata above 8.